Inanisumbua miaka 10.
Kinafanyaje mama?
Yaani kila ikifika saa usiku nakohoa na mgongo, kiuno na kizazi kinauma. Kwa jina naitwa Maria Aloisi. Nilikuwa naumwa na kifua kilikuwa kinanibana sana miaka 10. Wiki iliyopita siku ya Jumapili Nabii Hebron akasema wagonjwa waje mbele. Kweli nilitoka mbele, akaniombea na kizazi kilikuwa kinaniuma.
Bibi. Sasa wewe ndiye.
Sikia vizuri.
Eh? Vizuri.
Nashukuru Mungu.
Kabisa.
Miaka 10 kifua kinanisumbua sana.
Imeachia.
Hata kizazi sisikii tena.
Hata kizazi imeachia. Hata kiuno. Jicheki cheki basi.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Mshangilie Mungu. Haleluya.
Namshukuru Nabii Mtume Hebron.
Amen.
Namshukuru sana.
Shangilia Yesu kanisa.
Nimepona kabisa baba.
Kabisa. Bure.
Bure sijatoa shilingi. Nashukuru Mungu akubariki.
Hallelujah.
Sasa mmeona waizi.
Nina matatizo ya kichwa.
Kichwa hapo. Hapo msiliogope. Muda gani?
Tangia mwezi wa 11.
Jina lako nani?
Naitwa Saidi.
Nyosha mikono juu. Wala msiogope. Hapa hakuna Mungu mwizi.
Amen.
Mmekutana na kamanda.
Amen.
Atakulinda.
Amen.
Nikigusa tu ikwisha. Baba, ninaondoa waliokuwekea na kurudishia na nyota yako.
Katika jina la Yesu.
Yako mengine hujaniambia. Nini tena nyingine nauma?
Huwa sisikii wala sisikii.
Weka mkono wako. Kuanzia sasa utasikia.
Katika jina la Yesu.
Akili yako na ubongo wako umerudi saidia.
Pokea katika jina la Yesu.
Na miaka 15 walioifukia uteseke maisha yako nimekurudishia mwana wa Mungu.
Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwenyezi Mungu anakupenda.
Amen.
Mashetani wakukome.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa usikie na kuelewa. We sio taila tena.
Amen.
We sio mento.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mengine nitaomba baadaye.
Amen.
Cheki kichwa.
Cheki kichwa chako.
Sikiliza. Vipi? Ipo tena?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Tukuze. Aha.
Nasikia maumivu makali kwenye mkono hadi kwenye mbavu, upande unashindwa kulala usiku muda wa wiki 3.
Utakapoweka kwenye mkono wa nabii, pokea uponyaji.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Irudi huko huko.
Kwa jina la Yesu.
Aliyekutupia irudi kwake.
Katika jina la Yesu.
Ndio hivyo au unasemaje? Pawe pepesi sasa. Sikiliza. Vipi?
Nashukuru Mungu hamna tena maumivu, nimepona.
Amen. Pokea uponyaji.
Hey!
Naumwa uvimbe sehemu za haja kubwa na kifua,
Eh? Muda gani?
ni muda wa miaka 2.
Kwa majina naitwa Neema Isaac, nimetokea Kahama. Kwa mara ya kwanza niliangalia mafundisho ya Prophet Hebron kwenye YouTube, nikasema nitafuatilia mpaka nimefika mahali hapa. Sifa na utukufu namrudishia Mungu. Kabla sijaondoka nyumbani nilimwambia Mungu ninaelekea katika madhabahu yako takatifu.
Amen.
Nikifika mahali pale naomba Mungu useme nami, maana nimekuja ili useme na mimi.
Amen.
Ibada ya Ijumaa nilikuwa mahali hapa, Prophet Hebron akawa ametuita wagonjwa, nilikuwa nimepita hapa mbele. Namshukuru Mungu, mtu wa kwanza kunifesa ilikuwa ni mimi. Nimemuona Bwana akitenda
Amen.
ameniponya. Nilikuwa naumwa kifua, nilikuwa na uvimbe sehemu zangu za haja kubwa, lakini nimemuona Mungu akinitendea.
Amen.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara nini mbaya?
Naumwa upande mmoja wa tumbo na kifua.
Inaumaje?
Yaani saa nyingine nikikaa panachuka sana.
Shika mkono huu. Sogea huku, usije ukambiringitia huyo. Shika hapa. Niangalie.
Ndani ya mwili wako. Pokea!
Haleluya.
Ukiamka hapo hakuna kitu. Mama wewe, kuna majini yako mbele yako.
Kanisa shangilia matendo
Macho yako haya sio. Sogea hapa. Nini kwanza unaumwa?
Kifua kinavuta kwa nyuma na mbele si.
Majini yamejaa mpaka hapo, yamekaa usoni. Sasa nataka yaondoke. Niangalie. Afu msiniogope jamani. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, hali hai, wewe mzima
katika jina la Yesu.
Jicheke upande wako na wewe jicheke. Vipi mama? Haraka haraka.
Nimepona. Nimepona kabisa.
Umepona?
Kabisa.
Haya, wewe vipi hapo? Njoo haraka haraka haraka. Mtumishi faster. Vipi?
Jambo mashapona.
Umeshapona? Umeshapona?
Kanisa shangilia.
Miwani inakusaidia kuona nini?
Kuona mbali na pia kichwa kinaniuma sana.
Bila miwani huoni mbali.
Hapana.
Sasa itoe miwani hiyo. Baba, kwa jina la Yesu, macho hayo, jicho mtu, jicho pepo, toka. Kuanzia sasa uone mbali, uone karibu, na kichwa kisiume tena. Nimemaliza eti. Hebu kwanza angalia mbali. Vipi?
Naona watu wote.
Unaona watu wote? Kabla hapo ilikuwaje? Usilie. Kabla hapo ilikuwaje?
Naona ni wadogo.
Ulikuwa unaona?
Ni wadogo.
Wadogo. Sasa hivi unaona wa big big. Unaona wa big big? Sio digi digi, wakubwa wakubwa. Mwambie Baba asante Mungu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Jina la Yesu.
Amekuja na nani? Kimbia, kimbia, kimbia. Bwana mdogo kimbia. Ni mtoto wa Yesu mimi. Mambo vipi mzee? Usiogope, kazi ndogo tu. Nini mbaya?
Huyu ni mtoto wa dadangu. Siku nyingi anapata matatizo. Juzi alimlaza kwa Mount Meru. Tukaona pale apate msaada. Juzi kama hii ni wiki sasa ya pili tangia ametoka hospitali. Nikamwambia shemeji yangu mimi
Tatizo ni nini? Ndio hii.
Nikamwambia shemeji yangu mimi nasali kwenye madhabahu takatifu ya Yesu Kristo, naomba huyu binti niende naye.
Akakupa.
Akaniambia leo nenda naye.
Basi Mungu akubariki sana kwa sababu kazi inaisha. Leta mkono wako. Pokea baraka za kumleta kwa sababu ya kufunguliwa.
Pokea katika jina la Yesu.
Mwachie haraka. Haraka. Jini unaishi ndani yake, mwachie tu, mwachie. Jini unaishi ndani yake, ondoka. Mwachie tu, wewe niachie.
Kwa jina la Yesu.
Vunja kiuno, ta.
Katika jina la Yesu.
Toka. Mchawi huyo mganga. Bwana. Anayetoa kafara. Shangilia Bwana Yesu. Mheshimiwa Mungu amemaliza kazi bwana. Binti unaitwa nani rafiki yangu? Lydia. Hilda. Mambo vipi sasa? Nini mbaya ilikuwa? Bado kinauma tena? Mzee njoo bana.
Amen.
Hey!
Amen.
Yuko Mungu wa Israeli.
Amen.
Yuko Mungu ambaye anaondoa mifupa leo. Mzee, hebu muangalie binti yako vipi sasa?
Unaamini? Nilikuwa nakwambia nini? Hapa ni Kristo anatawala. Hapa hii ni madhabahu ya Bwana na Mwokozi wa Mfalme. Kila goti litapigwa hapa kwa Nabii Hebron.
Na kwako litapigika tu. Hata kama limenyoka litapigika. Usiogope tena. Bwana ameondoa kifo.
Amen.
Ni mganga alikuwa amekuchukua. Umesikia? Lakini Bwana amemaliza.
Amen.
Nami nimekuwekea mkono, hakuna atakayekusogelea tena.
Amen.
Na nyota yako nimekurudishia.